But the reason why it is now, let me check my watch. Kwanza kuna kitu imeniuma sana. It is now 5:35 a.m. Hapo Ngunyomu Evurore, mahali watu wangu walikuwa wanapeana chakula peacefully. So juzi pale Evurore Embu, on Monday, kwa sababu Sunday nilikuwa Muminji, mimi mwenyewe nilikuwa Muminji ward on Sunday, Mbeere North, Embu County. Kwa hivyo this one we want the IG, DCI, DPP to move with speed. Hatutaki mtu ana incite vijana wananyang'anya mama chakula wakiwapiga. Makosa gani wanyanya wazee wamefanya? We want action to be taken with immediate effect. Ingekuwa ni Sonko amefanya hiyo makosa, sasa hivi kungekuwa na chopa kama mbili tatu hapa na maskari kama 100. That man should be anapeleka youth kupiga wamama wazee namna gani jameni? Eh? Wewe umepata watu wanagawanya chakula, si wewe upite uende umobilize mkutano yako. Sisi hatuja provoke mtu hata huko Kabras. Eh? A very influential politician, sijui ni nani nani, anaingilia mkutano wetu, tumemobilize, anaingilia mkutano wetu, anachukua microphone by force. IEBC, you take action, disqualify hiyo watu wote hizo, utupatie kwanza hiyo sisi, because we respect everybody. Yeah. Mtu anaingiaje mkutano umepanga, anachukua microphone huko Kabras, eh? Anaanza kuincite. Sasa ni vile watu wetu tumewafundisha kuwa na amani, hatutaki vita Kenya, eh? And we had people over 30,000 kwa hiyo kiwanja, eh? So please, tunaomba heshima please. We are pleading with the IG, DCI and DPP. Do not allow hizo vitu kuendelea. Incitement ndio ilipasua Kenya in 2007. So sisi tunaheshimu the rule of law na sisi pia tuheshimiwe. That mheshimiwa did something very bad by inciting the youth to assault the old women. Hapana bana, this is Kenya. We have a working government in Kenya. Kenya is not huko South Sudan, huko watu wanachinjana chinjana. No. We want people to be respected, women to be respected, youth to be respected, leaders to be respected. Na tulipata watu wako na shida, chakula, maji, vitu kama hizo, wagonjwa kwa manyumba, vitu kama hizo, tulianza kuziaddress. Now, as you are seeing there in that video, I personally with my team tulikuwa tunapeana watu chakula.
Chakula ningeomba kina mama peke yake ndio wachukue chakula, si ndio? Na pia kakitu kidogo ya kununua nyama, si ndio? Alafu pia vijana wetu na wazee pia tunatafutia kitu pia ya kununua nyama. Lakini nataka tufanye mambo kinairobi. Semeni Nairobi. Hatutaki watu wapiganie pesa, si ndio? Pesa ni mbaya sana, sawa? Kina mama wale wako na watoto ndio watakuwa mbele, sawa? Kama kuna mama ako na mimba pia atakuwa mbele, sawa sawa? Alafu laini ya vijana na wazee, wazee wakuwe mbele, si ndio? Kila mtu pesa ya Sonko ni mingi kama bahari ya mwezi maliza. Achukua mtoto wenu. Pole pole, pole pole. Haya, endelea, endelea, endelea. Fungua, fungua, fungua. Pole pole, fungulia, fungulia, fungulia. Simama watu, simama watu.
Mama uko na mtoto.
Lete vitu Mwaniki Mwalala jamaa. Oya, oya. Oya.
Na mambo ya kusaidia watu sitaki kujisifu because I'm not starting now. I started even before I ventured into politics in 2010, 2009. Na nyinyi tu wananchi mkanifuata kwa nyumba mkasema ni you want mimi ni kweli leader wenu kwa wakati ile by election ilitokea. So wacha nisijisifu, let me just come to the point. Let me come to the Embu politics, what happened to my team and to the old women, old women between 70 years up to some 100 years. Sisi tulikuwa tunapea chakula wa mama wazee who are languishing in poverty. Yeah. Ndio hiyo video mnaona tunapea chakula sawa. It was successful maybe because I was present, maybe because we also had our people, maybe because we also mobilized the people of that time Muminji, tukawapeleka mahali kwa shule peacefully. Na tumekuja na siasa mzuri ya kuongea na vijana waache fujo. Unaona hapo tuliwaambia vijana tuko na chakula mingi, but wacha wamama wazee wakuwe mbele, mama ako na mtoto akuwe mbele. Tumekubaliana, mama ako na mimba akuwe mbele, na tukafanya process yetu vizuri sana. Then baadaye we addressed the vijana, but the following day I was shocked. Our competitors wale wamezoea kutumia Wakenya vibaya, eh? Wale wanatumia position zao vibaya because some are party leaders, eh? Some have been in government inciting their people, ati youth wapige wamama wazee. Wamama walichapwa makofi wazee, nyanya wa 80 years unamchapa makofi, unamnyang'anya chakula. Is that fair really? Is that hiyo ni sawa kweli? You will never have peace. We have reported that matter kwa OCPD Kinyuambora, Kanyuambora ama Kinyuambora, mimi I don't know those hizo makuzi pronounce. Yeah. We have reported that matter kwa OCPD and we want action to be taken. P3 forms za wale wanyanya already zime, I mean, wengine some of them wametibiwa hospitali, some of them have already complained. Hata wanaambiwa because fulani is a very influential, sijui fulani ni mbaya. We are going to deal with you, my friend. You are not above the law. You cannot incite youth kwenda kupiga wanyanya wazee. Sisi si project yako, sisi si project ya serikali. We are condemning that incident and we want the DPP, DCI, Mr. Kanja, take action. This is very wrong. Huwezi kuja una na gang ya watu unasema wamama wapigwe. Eh? Vijana wanachukua mchele wa mama wanatupa, sukari wanatupa kando, sijui nini. Eh? Hiyo si handout. Hiyo tunaangalia the most vulnerable cases, the poor people are sleeping hungry, people are languishing in poverty. Kama nyinyi hamwezi kuwasaidia, wacha sisi tuwasaidie. As Sonko Rescue Team, I've got history ya kusaidia wale ambao Wakenya hawajiwezi. I've got so many awards because of that job which I've been doing. Recently, I was in British Parliament. I received an award there.